Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la nne, na mada ambayo tutaangazia katika juma hili ni namna Mungu anavyotuokoa, ikiwa ni katika wiki ya Julai 15 hadi Julai 21. Na kama ilivyo ada, tupate ombi.
Hebu na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru wakati huu kwa vile umetulinda, umetupea vipaji mbalimbali cha uhai na afya na zingine mingi ambazo hatuwezi kuhesabu. Wakati tunaomba kwanza tusamehe dhambi na makosa na Roho Mtakatifu awe ndani yetu. Wakati tunaenda kujadili lesson ya wiki hii, uwe pamoja nasi na uwepo wako upate kuonekana na sio wetu, na yale tutakayoyaongea yatusaidie sisi wenyewe ambao tunasimulia na wale na wasikilizaji wote ambao watasikiliza neno hili. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya pili aya ni ya 4 na 5. Biblia inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Tutakuwa tukiangazia kisa cha ukombozi katika juma hili. Naomba muweze kujumuika pamoja na sisi hadi tamati. Siku ya Jumapili ni kuwahi kufa na kudanganywa na shetani. Je, mtu anawezaje kuwa mfu?
Mtu kufa ni kutembea mbali na mapenzi na maagizo na amri za Mungu ambazo zimedhihirishwa kwetu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu akiwa katika dhambi na yaani hamtumikii Mungu, lakini anatembea katika njia zake na katika giza kubwa ambalo huwa limeletwa na shetani akiwa huko ndani, huyo mtu sasa ni kama amekufa au ni mufu hapo hivyo.
Waefeso 2:1 inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hivyo makosa na dhambi ndizo zinatufanya tuweze kuwa wafu. Na kumbuka ukisoma katika dondoo ya muktadha huu, Paulo anaongelelea hali tangulizi ya Waefeso ambao kabla ya kumjua Mungu anasema ni kana kwamba walikuwa wamekufa ndani ya dhambi. Kwa hivyo tutaweza kuangalia, je, unawezaje kujitoa kwenye lindi la dhambi? Kwa hivyo analinganisha maisha yao ya zamani ya dhambi na baraka za wokovu wa Mungu. Na katika Waefeso 2:1 na 2, Paulo anasisitiza ukweli wa kuhuzunisha wa kabla ya kuongoka kwa wasikilizaji wake kwa kubainisha kwamba walikuwa wamekufa kiroho, wakitenda makosa na dhambi kama mtindo wao wa kawaida wa maisha, na walitawalwa na shetani. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 6:16 ambayo inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, na kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hivyo tunakufa ndani ya dhambi iwapo tutamtumikia shetani, lakini tunaweza kuhuishwa upya na kumpata Yesu Kristo na haki yake iwapo tutaweza kumtii Yesu Kristo.
Ni kwamba tulikuwa tumekufa, tumekuwa ndani ya dhambi, na sasa wakati tumerudi kwa Kristo, basi tumefufuka kutoka kwa dhambi hizo.
Na kumbuka mshahara wa dhambi ni Ni mauti.
Ni mauti.
Naam, siku ya Jumatatu ni kuwahi kudanganywa na matamanio yetu. Je, matamanio yetu yanatudanganya kivipi? Tutasoma moja kwa moja hadi kitabu ni cha Yakobo 1:13 hadi 15 inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hivyo tunaona kuna tamaa ambayo inachukua mimba inaweza kuzaa dhambi, dhambi ikikomaa inazaa mauti. Kwa hivyo tumeweza kusema dhambi inatuweka katika hali ya kuwa ni kana kwamba sisi ni wafu wa kiroho.
Hatujamjua Mungu, lakini punde tunapomjua Mungu tunatoka katika ile hali ya wafu na tunaweza kuhuishwa upya ndani ya Yesu Kristo. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Yohana wa kwanza 2:15, inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Mvuto wa dhambi huwa mkubwa kwa mtu yoyote, sababu vitu vyenye mapambo vingi huwa mbele yake kulingana na vile tamaa ya mwili iko ndani yake. Saa ingine kama nitaweza sema anapenda dhambi zingine mingi za dunia hii, tuseme akipenda usharati hivi au na dhambi kama hizo, sasa anapoelekeza nia zake na tamaa yake kwa kuangalia, tuseme kama ni wanawake hawa mwana wanaitwa makahaba ambao hujitengeneza sana na kujipaka manukato mazuri na kujifanya hii kitu kujitengeneza kabisa ili wapate kufutia na vitu vingine mingi. Mtu hata tamaa ya kula vitu, hata kama ni mapombe, maulevi, masigara, mihadarati na vitu kama zile, mtu akisitamani aanze kuziingiza kwa mwili wake, ndio sasa anakuanga mtumwa wa dhambi kama hizo. Kwa hivyo ndio tumeonywa tutangulize Yesu ndani yetu au Mungu ndani yetu ili apate kutupa ushindi kati ya dhambi hizo, juu sisi wenyewe kama binadamu tukijitegemea sisi wenyewe hatuna uwezo kama huu.
Kumbuka ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 8:7 inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo ile hali ambayo baada ya anguko binadamu wanavutiwa na dhambi sana, kwa sababu nia ya mwili ni uadui na Mungu. Kwa hivyo lazima Mungu aweze kuingia ndani yako ili aweze kubadilisha vile ambavyo unafikiria kimawazo, kitabia na kila sehemu, ili uweze kuwa ndani ya Yesu Kristo. La sivyo tutaweza kuzama tu katika dhambi. Lazima tumtazamie Yesu ambaye ni mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Mabadiliko yanaanza ndani kuja nje ama nje kuja ndani?
Kwa vile mimi naweza sema yanaanzianga ndani na yanatokea nje.
Naam. Naam.
Kwa sababu yani ni kama hii tunaitanga unafiki ambao saa ingine mtu unaweza kujifanya mzuri na kujipendekeza ili watu pengine wakuone wewe ni mtu mzuri, lakini ndani na pengine pahali pa siri watu hawakuoni, wewe unatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu sio binadamu, hata ukifanya kinyume chake penye binadamu hawakuoni, sio binadamu tunaabudu, ila ni Mungu. Ndio mimi naweza sema ni kama wakati Yesu Kristo alipo katika ile Mathayo 23 aliposema kwamba sasa sisi tunajifanya yani kama makaburi ambayo hapa nje yamewekwa whitewash na yametengenezwa vizuri, lakini ndani iko mifupa au miili ya watu ambayo imeoza, na ikifunuliwa hata utapenda kuangalia, hata harufu utapenda. Kwa hivyo haya mabadiliko mimi vile naweza sema yanaanzianga ndani, mtu hujitakasa ndani ya mwili wake kwa kuondokea dhambi, kwa kufuata amri za Mungu na maagizo yake, ili sasa na hapa nje sasa wakati itaonekana matendo mazuri, sio lazima nasema tusiweke ile tunaita unafiki ati ndani tuko wabaya alafu tuna pretend hapa nje ati sisi ni wazuri kwa kujionyesha mbele ya watu, juu sio watu tunaabudu, ni Mungu na anajua matendo yetu.
Kwa hivyo kumbuka, kile ambacho tunaweka mwilini ndiyo kile ambacho kinatoka. Kwa hivyo huwezi ukafinya mwembe ukaweza kukupatia maji ya ndimu. Ukifinya mwembe utapata maji ya mwembe. Siku ya Jumanne ni sasa, wamefufuka, wamepaa na wameinuliwa pamoja na Kristo. Tumeweza kuangalia binadamu akiwa ndani ya dhambi ni kana kwamba amekufa. Lakini pale ambapo anampokea Yesu kuna badiliko ambalo linaonekana. Anakufa na Yesu ndani ya maji Ikiashiria ubatizo, na akifufuka anaweza kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Kwa hivyo yale matendo ya kale anayaacha na anaanza matendo ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hivyo ni Mungu ambaye anafanya kazi ndani ya binadamu huyu ili aweze kupata matendo ambayo ni mema, kwa sababu binadamu hawezi akatenda jambo lolote jema. Lazima Yesu aweze kuwa ndani yako ndiposa ukaweza kutenda jambo jema. Kwa hivyo tunaweza kuona ni kana kwamba ni mpango wa Mungu anaingilia kati na kuweza kumuokoa mwanadamu.
Tupate kutii yale mafundisho ambayo tunapata kupitia kwa maandiko matakatifu, ili tujaribu kuya practice au kuyatenda ili tupate kupata uzima wa milele.
Siku ya Jumatano ni sasa wamebarikiwa milele kwa neema. Je, kazi ya neema ni gani?
Kazi ya neema vile nitaweza sema ni kutuwezesha kukaa kupitia kwa njia ya Roho Mtakatifu, kukaa ndani ya njia ya Yesu ambayo tumejitolea na kuingia ndani yake. Nitaweza sema kupitia kwa kuacha matendo yetu ya zamani, na ile inaonyesha hivyo, ninasema ni kupitia ubatizo na kuingia ndani ya kundi la watu wa Mungu, ili tupate, kila mtu unajua amepewa kipaji chake, tukija pamoja pengine huko na kile unabii huko hapo, mafundisho yako na mengine mengi, ili tupate kuelewa njia ya Mungu kikamilifu na kuifuata, ili tuje kupata uzima wa milele. Na hii njia ya wokovu naona kama ni Mungu aliipanga hata kabla sisi tulikuwa bado kutuumba, alijua tu tutakuja kupotea. Kwa hivyo aliweka mpango mkamilifu ambao utakuja kutuokoa tukiamini na kufuata maagizo yake kupitia kwa vile nimesema, yaani njia ya kusoma maandiko matakatifu.
Kwa hivyo tunaona tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hivyo lazima uweze kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo ndiposa ukaweza kupokea ile neema. Kumbuka kulikuwa na sheria ambayo iliweza kuvunjwa, na sheria ilipovunjwa dhambi ikawa imeingia ulimwengu, na hivyo kukawa na kusudi la Mungu kuweza kuleta neema, kwa sababu binadamu angepotea iwapo Mungu angeleta neema. Kwa hivyo Mungu aliweza kuleta neema ili iweze kuwa mwalimu wetu, iweze kutuongoza katika kuzishika zile sheria za Mungu, bali si kuzivunja. Ukisoma katika kitabu ni cha Tito 2:11, tunaona kazi ya neema ni mwalimu ambaye anatuongoza katika safari ya Kristo. Tito 2:11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hivyo neema kazi yake ni kuokoa wanadamu wote. Lakini kazi ya neema inadhihirishwa na 12, nayo yafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hivyo neema inakuwa ni mwalimu wetu katika safari ya uongofu wetu. Binadamu yeyote hawezi akatenda jambo lolote ambalo ni jema ndani yake, lakini Yesu analeta neema. Yule ambaye anaikubali neema ile inakuwa mwalimu, inamwezesha kuzishika zile sheria za Mungu bali si kuzivunja. Kwa hivyo matendo mema yanatokana na Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu. Ukisoma katika kitabu ni cha Wafilipi 2:13, ili tuweze kutenda matendo mema. Kwa hivyo hauwezi ukakuwa umeokolewa na neema na matendo yako yanadhihirisha kivingine. Ukiwa umeokolewa na neema utaakisi tabia ya Yesu Kristo. Na iwapo haujaokolewa na neema ama haujaikubali neema ya Mungu, matendo yako yataweza kudhihirisha kuwa wewe ni mwana wa uasi, ambayo ni roho inayodhihirishwa na wale ambao hawajamkubali Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso 2:1 kuteremka. Siku ya Jumatano sasa wameokolewa na Mungu. Ili uweze kuokolewa ni kumaanisha ulikuwa mahali ambapo hauwezi ukajikwamua, na lazima ungetaka msaada kabisa ndiposa uweze kuokolewa. Kwa hivyo kisa cha ukombozi ni binadamu ambaye hawezi akajiokoa, hawezi akajisafisha yeye mwenyewe. Mungu anakuja Anatoa vazi lile ambalo ni chafu ndani yetu, ambao ni matendo machafu, anaweza kutuvalisha ustahili wa haki yake. Na kumbuka hili tunaweza kulipokea pale ambapo tunamkubali Yesu Kristo. Ukisoma kitabu ni cha Wagalatia 2:20, Wagalatia 2:20 inasema hivi, 2:20 Wagalatia inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo kusulubiwa kwa Yesu Kristo na kufufuka na kupaa angani kunaweza kutupatia nguvu za kuweza kujua kuwa tunakufa na Yesu Kristo. Ukisoma kitabu ni cha Warumi 6:1-5, na tunaweza kuhuishwa upya ndani ya Yesu Kristo pale ambapo tunamkubali, na tunaanza mwanzo mpya ndani ya Yesu Kristo ambaye anatuongoza katika safari mpaka tuweze kufika salama mbinguni. Kazi ya wokovu ni kazi ya kiungu. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili, japo kimhutasari. Tutahitimisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale ambao tumeweza kujifunza katika wiki hii, ya kuwa tunaokolewa kwa neema kupitia kwa njia ya imani ambayo ni kipawa, na lazima tuweze kukubali neema hii ndiposa tukaweza kuokolewa. Ikaweza kuwa mwalimu ambaye anatufundisha kutenda yaliyo mazuri na kuacha yale ambayo ni mabaya. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.